Hamna majonzi. Kama hamna majonzi maana yake ni kwamba mmekwiva kwenye kushangilia mpira wa miguu.
Oye, oye, oye jamaa.
Awali ya yote nishukuru sana uongozi wa Simba mkoa na vile vile niwashukuru wana Simba mkoa wa Mbeya kwa mapenzi yenu makubwa na timu yenu ya Simba Sports Club. Tunamalizia msimu, lakini ukweli ni kwamba msimu huu kwa upande wetu haujakuwa mzuri.
Mkono, mkono mjumbe.
Tumepoteza mataji yetu yote mawili ambayo tuliyatoa msimu uliopita, lakini hilo lisifanye kuwa wanyonge, lisifanye kuwa na makasiriko. Hayo ndiyo maisha halisi ya mpira wa miguu, ndiyo maisha halisi ya mwanadamu. Kuna kupata, kuna kukosa. Kwa muda wa miaka 4 Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata ubingwa. Ndani ya mwaka huu mmoja tumekosa ubingwa, basi tusimkufuru Mwenyezi Mungu tukaanza kutafuta mchawi.
Mshikaji, kuwa na utulivu basi.
Ni kwamba tu ameamua kuwapa wengine. Lakini yote kwa yote, mwaka huu tunafahamu tumejikwaa wapi na tunajua ni kwa namna gani tunapaswa kunyanyuka na hatimaye msimu ujao tuwe bora zaidi kama ambavyo tumezoea kuwa bora. Kwa hiyo niwape pole wana Simba, tunafahamu mmezoea raha, mmezoea kuchukua ubingwa, mmezoea kufurahi, mmezoea kushangilia, lakini safari hii mambo yamekuwa tofauti na mategemeo yetu.
Oye Joel ni bodyguard.
Tunasema asante Mungu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Mchezo wa Jumapili, sisi kama wanambalizi, kama wanasimba wa Mbeya na nyanda za juu kusini, utakuwa ni mchezo maalum wa kuwaaga wachezaji wetu wote ndani ya Simba kwa msimu huu, kwa sababu kuna wanaoondoka na kuna wanaobaki, lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ya mwisho ndani ya msimu huu ndani ya Sokoine. Kwa hiyo tunakwenda kuwaaga wote kama ambavyo imefanyika jana Dar es Salaam. Tuliwaaga wachezaji wote wa Simba Sports Club kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa mwisho ndani ya Benjamin Mkapa.